Naam, imekuwa tena ni bahati kukutana na watu tofauti tofauti katika huu ukumbi wa Blue Pill Hotel, jengo la Ubungo Plaza, na leo ilikuwa ni siku ya mkutano mkuu wa wanahisa na wanachama wa JATU PLC wakizungumzia mambo kadha wa kadha ambayo JATU PLC waliandaa, lakini kikubwa ni masuala ya JATU kuelekea katika soko la hisa DSE, Dar es Salaam Stock Exchange. Na tumekutana na watu tofauti tofauti, lakini moja kati ya wanachama hawa ni pamoja na mamangu. Karibu mama. Naam, huyu ni mama yangu. Nimezungumza na wazee tofauti tofauti, lakini nimekutana na mama hapa. Yeye ana nini la kusema kuhusiana na masuala ambayo amejifunza huko ndani? Kwanza heshima yako. Shikamoo.
Marahaba, marahaba.
Salama kwema?
Kwema.
Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Fau Kibara.
Naam, Madam Fau Kibara, haswa ulichojifunza huko ndani kuhusiana na masuala mazima ya hisa, mimi nataka nianzie hapo, ni yapi?
Mambo ni mengi, mambo ni mengi, JATU wana vitu vingi, wanatuelekeza kuhusu kilimo. Kilimo kwa maana ya kilimo biashara na kilimo kwa ajili ya kujikomboa sisi wenyewe kwa uchumi. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli. Siwezi kuexplain yote lakini nimefurahi sana.
Ile rasmi ya kwamba habari ya JATU nimeipata sasa, nataka niende ofisini kwao nijiunge, niwe mwanachama tu wa JATU PLC. Ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana.
Mwaka jana.
Yeah.
Na leo hii umesikia faida mojawapo ya JATU PLC au hatua mojawapo JATU PLC wamepiga ni kujiunga au kwenda kujiunga na soko la hisa la DSE Dar es Salaam. Hii habari ilivyokufikia mara ya kwanza ulijisikiaje?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu soko la hisa is not a kitu kidogo. Najua ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini tutaenda kuwa wakubwa zaidi, tutakuwa kama kampuni mengine ambayo yako kwenye soko la hisa.
Naam, out of hizo issues za JATU na vitu kama hivyo, unajishughulisha na masuala gani?
Mimi ni mjasiriamali, nafanya biashara zangu ndogo ndogo.
Na katika hizo biashara zako ndogo ndogo, lakini pia unalima na JATU.
Yes.
Kwa hiyo watu ambao unafanya nao kazi ambao wanakuzunguka unawapa hii dhana ya kwamba mtu unaweza kujishughulisha na masuala mengine lakini ukalima na JATU.
Yeah, unaweza kufanya hivyo kwa sababu kwanza uchukui muda wako, wao wanakufanyia, wewe utakuja kuchukua faida. Kwa hiyo ni sawa na kuwekeza, then mwisho wa siku unaenda unachukua zako hela. Yaani ni kama kujichukulia hela bure bure, yani hivyo bila shida yoyote.
Shukrani sana. Neno lako moja la mwisho au wito kwa wale wamama ambao wako majumbani hawana hii habari ya kuhusiana na masuala ya JATU PLC.
Yaani mimi nawaomba watu wote popote walipo, yani wakisikia habari ya JATU wajiunge. Maana yake yani haina hasara. Kwanza haichukui muda wako. Kwa hiyo unaweza kufanya mambo mengine wakati JATU pia inakufanyia mambo mengine. Kwa hiyo mwisho wa mwaka wewe safari tu Dubai wapi? Hivyo tu.
Shukrani sana.
Asante sana.